Utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga katika maeneo yasiyokuwa rasmi umeanza leo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo usiku wa kuamkia leo hapa katika eneo la Vingunguti limefanyika zoezi la kuvunja vibanda vya wafanyabiashara hao. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wameonyesha kutoridhishwa na zoezi hilo.
Jana mchana walikuja kututangazia kama muda saa 10 hivi, walikuja kututangazia wakasema wanatupa mwezi mmoja ndio watatutafutia eneo la kwenda kufanya biashara. Lakini matokeo ya siku wamekuja usiku saa 8 kutubomolea vitu vyetu, mabanda yetu, na maana mali zetu zimepotea. Na kama mali zetu zimepotea, je, tunafanyaje? Yaani unaponiona mimi hapa ndo nalisha wanangu, yaani mimi ndo tegemezi wa kila kitu.
Kwa hiyo sasa sisi hatuelewi walivyotuambia mwezi mmoja, alafu usiku anakuja kutuvunjia mabanda kwa sababu gani? Sisi tuende wapi au sisi tufanye nini? Bora wangetuambia kwamba jioni hii mwenye kuweza kubeba banda lake abebe aondoe. Hawakutuambia, wanatuambia mwezi mmoja, usiku wakuja wanavunja. Kweli hii ni haki?
Jambo ambalo limefanyika sivyo kama walivyosema, kwa sababu tuambia watakuja kutupanga sehemu maalum. Kwa hiyo kitu chochote alichotuambia kwamba kuna sehemu maalum, kuna sehemu za kwenda, hamna alichotuongea. Walikuja wakavunja wakaondoka. Na katika jambo ambalo limetuathiri, kuna watu humu wengine walipata pressure, walizimia. Kuna mwingine alikuwa kwenye harakati za kumsaidia mtu kuokoa, ile kwenye vuko barabara akavuka, akagongwa, akafa.
Nikiwa katika eneo hili nimefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara hawa katika eneo hili la Scania.
Hatua hatujachukua kwa sababu jambo lenyewe la kushtukiza hili. Mkuu wa mkoa alitangaza wafanya biashara wadogo wadogo ambao wamewekeza maeneo ya barabarani waondoke. Mimi nikaenda nikaomba kwamba kweli kuna wengine walijisogeza kwenye barabara au wapita kwa miguu, hii barabara ya wapita kwa miguu. Lakini nikamuomba yule afisa, je, inawezekana eneo langu mimi kubwa?
Kufuatia malalamiko hayo, nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Ilala Ludigija Ngwilabuzu ambaye ametoa ufafanuzi kuhusu zoezi hilo.
Ninachoweza kusema mimi kama mkuu wa wilaya ni kwamba hakuna operation ambayo tumeifanya leo usiku kwa maana ya halmashauri yetu au kwa maana ya wilaya. Sasa kila ambacho kimeripotiwa leo, mimi tayari na mimi na vyombo vyangu tunaendelea kufuatilia, lakini kwa sasa hakuna operation ambayo imefanyika. Na mimi niwaambie tu wananchi, pengine wafanyabiashara ndogo, kwamba kwenye maeneo ambayo tumeshaweka mabango na matangazo yanaendelea kupita, ni vizuri wakaenda kwenye maeneo yale ambayo tumeainisha ambako tunataka tuwapeleke wakafanye biashara.
Kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, utekelezaji wa zoezi hili ni lazima uwe kuwaondoa katika maeneo yasiyo rasmi na kisha kuwapanga katika utaratibu rasmi katika maeneo rasmi. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante sana Aziz Kindamba kwa ripoti hiyo.